Asante, naitwa Dr. Tatu Nyange, natokea idara ya jinsia, lakini pia ni msimamizi au mtafiti mkuu katika huu mradi ambao tumepata ufadhili kutoka Women Fund Tanzania, ambapo tumepata ufadhili, tumeweza kutoa elimu kwa wafanyakazi wa Mwalimu Nyerere wakiwemo wahadhiri, yani walimu, pamoja na waendeshaji wa chini. Katika haya mafunzo wafanyakazi wameweza kupata elimu ya nini maana ya jinsia, ufeminia na jinsi ya uhusiano wake na ukatili wa kijinsia na madhara katika afya ya akili. Kupitia elimu hii ya leo washiriki wameweza kupata elimu hii ambayo itawasaidia kuweza kuelewa na kuchanganua aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia na kuoanisha katika jinsi uhusiano wake na afya ya akili. Na kwa undani kabisa wameweza kuelewa jinsi mifumo mbalimbali iliyopo, mifumo gandamizi katika jamii ambayo inamgandamiza mwanamke. Lakini washiriki wameweza kung'amua, kwa sababu washiriki walikuwa wa kiume na wa kike. Wawezeshaji wameweza kuelezea na kudadavua kwa undani jinsi mifumo inavyoathiri na inavyopelekea tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia na afya ya akili. Na imeonekana kabisa kwamba hata wanaume wenyewe huo mfumo ambao wanaona kwamba unawabeba au wanautumia katika ugandamizaji, lakini nao pia mfumo unawaathiri kwa namna moja au nyingine, na wameweza kukiri kabisa katika mafunzo haya. Kwa hiyo elimu hii itawasaidia washiriki kwenda kuitumia katika jamii na hasa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kumaliza tatizo la ukatili wa kijinsia na kuweza kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa kuwa tumeona sasa hivi tatizo la afya ya akili limekuwa ni tatizo kubwa na watu wengi limekuwa linawaathiri. Na vile vile swala la ukatili wa kijinsia, mtu anaweza kusema kwamba kwa nini mafunzo haya yamefanyika hapa Mwalimu Nyerere na kuna wasomi, lakini inaonekana kabisa kwamba wasomi wengi hasa waliofikia kwenye level za juu, hata madaktari wenye PhD wanakuwa wanaathirika sana na ukatili wa kijinsia, lakini kutokana na mfumo uliopo, hasa mfumo wa kijamii, kwamba jamii itanichukuliaje, mtu amesoma mpaka PhD anakuwa athiriwa na ukatili wa kijinsia, lakini anashindwa kwenda kuripoti au kufunguka kutokana na madhara anayoyapata au athari anazopata kutokana na ukatili wa kijinsia ambao wanafanyiwa labda na mwenzi wake, au kwamba anaona jamii, je, itanichukuliaje mimi nitakapokwenda kuripoti swala la ukatili wa kijinsia na wakati mimi ni msomi. Kwa hiyo huu mradi umelenga hasa hapa katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kutokana na kwamba kuna wasomi wengi lakini pia wanashindwa kufunguka na wanakuwa wanaathirika na swala la ukatili wa kijinsia ambalo linapelekea changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo mafunzo haya yataweza kusaidia na kuhakikisha kwamba Mwalimu Nyerere inakuwa ni Mwalimu Nyerere bila ukatili wa kijinsia inawezekana, na ili kuweza kufanya majukumu yao ya kila siku yaweze kwenda vizuri.
Naitwa Dr. Oden Kabuka, ni daktari wa binadamu. Kwenye hii mafunzo ya leo nimeshiriki kwa namna mbili, kama mshiriki lakini pia kama mwezeshaji. Sasa kama mshiriki nimejifunza mambo mengi kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini kama mwezeshaji nimeweza kutoa elimu inayohusisha uhusiano uliopo kati ya ukatili wa kijinsia na changamoto za afya ya akili. Ukatili wa kijinsia una mchango mkubwa sana kwenye changamoto ya afya ya akili na magonjwa. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wanaopitia changamoto ya afya, wanaopitia ukatili wa kijinsia wako katika hatari ya kupata changamoto ya afya ya akili mara mbili hadi mara tatu zaidi, hasa sonona au depression kwa lugha nyingine, kwamba wanawake wengi ambao wanapitia ukatili wa kijinsia wanapata ugonjwa au changamoto za afya ya akili, sana sana sonona, lakini kuna ugonjwa mwingine unaitwa post traumatic stress disorder ambao mtu anapata mkazo kutokana na tukio alilopata kubwa. Kwa mfano, kuna mwingine anaweza akapigwa, akabakwa, lile tukio linaendelea kuja kichwani mwake mara kwa mara, kwa hiyo anashindwa kuhusiana vizuri tena na katika mahusiano yake. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa Women Fund wameweza kutuwezesha kutoa hii elimu kwa wafanyakazi mbalimbali wa chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere ambao wameonesha uhitaji mkubwa na wengi wameonesha kuelewa na kuwa chachu kwa wengine, kwa sababu wachache wameweza kuhudhuria kutokana na resources zilizokuwepo. Lakini pia tuna Hatujaishia hapo, tunafikiria pia kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, namna ambavyo unaweza kupelekea changamoto ya afya ya akili kwa wanafunzi. Kwa mfano kwa mwezi wa 10, mwezi wa 11 kuna kuelekea mwezi wa 12 kuna hii siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kongamano litafanyika kwa ajili ya kuhitimisha hizo siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo eneo moja wapo litakalozungumziwa ni namna ambavyo ukatili wa kijinsia unapelekea watu wengi kupata changamoto ya afya ya akili. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu hii kwa wanafunzi wanapojiunga chuoni kwa mara ya kwanza, na pia inapotokea makongamano tofauti tumekuwa tukitoa elimu ya ukatili wa kijinsia tukihusianisha na afya ya akili.
Mimi kwa majina naitwa Daktari Adili Zela, ni mtiva wa kitivo cha uongozi na sayansi za utawala katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa niaba ya management tunashukuru sana Women Trust Fund ambao wameweza kutuwezesha kupata fedha kwa ajili ya kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia ambao pia huo unasababisha matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunawashukuru na tumewezesha siku ya leo wafanyakazi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wanataaluma pamoja na waendeshaji kuweza kupata mafunzo haya na kuweza kujitambua ni vipi tunaweza tukazuia matatizo ya afya ya akili na hasa yanayosababishwa na ukatili wa kijinsia, kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wale wote wanaopata ukatili wa kijinsia huwa wanaathirika mara tatu au mara mbili na kupata matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo elimu hii inatusaidia viongozi, watumishi wote kujua matatizo ya afya ya akili na kuzuia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote, wawe viongozi na wale wote ambao wanaishi au wanafanya kazi zao ambazo zinasababisha kuwa na afya ya akili. Hasa viongozi wetu wengi wana matatizo ya afya ya akili lakini hawezi kujikubali. Hivyo kupitia hizi semina kama hii, anaposikiliza wanajitambua na kuweza kuepuka na hii tatizo la afya ya akili ambayo inaweza kuleta pia madhara kwa wale wanaowaongoza.